Siku moja nilikuwa na ndoto, na kwa hiyo ndoto nikaona ya kwamba kulikuwa na mkutano. Sikilizeni hii, kulikuwa na mkutano ulikuwa mkubwa sana, na nilipokuwa ninahubiri, mwanaume mmoja akainua mkono kwa huo mkutano, akasema, mimi niko na swali. Akaniuliza nitafanya nini kwa sababu ya mke wangu, maana mimi nikitaka kusaidia mama yangu lazima niibe pesa yangu ndio nipee mama yangu, kwa sababu mke wangu hataki kusikia mama. Lakini mama yake akikuja kuna amani na anafanyiwa kila kitu, anafanyiwa kila kitu. Lakini mama yangu akikuja ni vita. Akaniuliza nifanye nini? Nikaamka kutoka kwa hiyo ndoto, na ikakuwa asubuhi, nikaenda mjini. Wakati huo nilikuwa ninafanya biashara na pia nilikuwa ninafanya huduma, na sikuwa nimeingia kwa full time ministry. Nilikuwa nafanya huduma na ninafanya biashara. Nikaweka mfuko wangu chini, nikaenda prayer walk kwa town, nikaenda kuzunguka nikiomba. Nikikuwa Uganda Road, pakatokea wanaume wawili mbele yangu, walikuwa wanaongea, na nikasikia vile walivyokuwa wanasema. Mmoja akaambia yule mwingine,